Karibu katika dimba la kimichezo tuzungumze na kudiskasi mengi na mengi na mengi mazuri yaliyojiri ndani na nje ya nchi katika ulimwengu huu wa kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza katika dirisha hili kubwa la usajili. Wewe ni muhimu kweli kweli kwetu sisi Mangala TV, bila ya wewe si kitu. Bila ya wewe sisi tusingekuwa mahali hapa. Niseme tu dirisha la usajili ikiwa limefunguliwa leo rasmi tarehe 15 ya mwezi wa sita, tamati itafika mwezi wa saba tarehe 15. Basi kwa msimu huu timu zikiwa zinazidi kujipanga ama kujiimarisha, kuboresha vikosi vyao, moja kwa moja Young African watoa mkono wa kwaheri kwa wachezaji wawili. Hapa namzungumzia raia wa kigeni Stephane Aziz Ki na Dickson Job. Karibu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Na tumeona mkono wa kwaheri kwa wachezaji hao wawili akiwepo Stephane Aziz Ki pia na Dickson Job. Na tukitazama kwa kiuhalisia wao, uwezo wa Dickson Job ni mkubwa, ana uwezo mzuri, lakini Yanga ameamua kumpa mkono wa kwaheri na wakitoa taarifa za kuwa kwamba wamemalizana naye mkataba, hivi sasa hana mkataba tena. Kwa hiyo kaondoka kama mchezaji huru kwenye klabu ya Yanga, hawadai wala wadaiani. Na tukienda kwa Stephane Aziz Ki, tunaangalia Aziz Ki yeye amevunja mkataba mwenyewe na akihitaji kuondoka klabu ya Yanga, anahitaji kuondoka, hataki tena kuchezea Yanga, kuna timu tayari kishazipata na kuna klabu zinamhitaji, ndio maana akaamua kuvunja mkataba aende jana akaangalia sehemu nyingine ustaarabu wa kuendeleza soka lake.
Okay, Yanga bado anamhitaji Aziz Ki. Nini kifanyike kwa haraka ili kumzuia asiondoke?
Sioni cha kufanyika kwa sababu mchezaji anapoamua kuondoka kaamua, na mchezaji ukimforce sana kuchezea kwenye klabu yako pia nayo ni hasara, kwa sababu mchezaji anachagua. Unaweza ukamlazimisha achezee kwenye klabu lakini bado asifanye vizuri na akafanya ovyo ili tu aondoke. So anapoamua kuondoka mruhusu aondoke. Yanga haina jinsi, ni wamruhusu kuondoka, wasimbane sana, wampe uhuru. Kama kavunja mkataba mwenyewe na akaamua kuondoka, basi wamtakie la heri huko anapoenda akafanya vizuri zaidi.
Dickson Job anahusishwa na kwenda KMC, unahisi atapata nafasi?
Kwa uwezo wa Dickson Job nadhani hakuna shaka, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kumtilia shaka Dickson Job kwa hapa Tanzania yetu kukosa namba klabu yoyote ile. Hata kama akienda Simba namba ipo, mimi naamini, na hata kama akienda Azam namba ipo, mimi naamini. Pia hata kwa KMC namba ipo tena, atakuwa ndo first 11 ya kwanza, chaguo lake la kwanza la mwalimu ambaye atakuwepo pale, na hapana shaka kwa Dickson Job namba ipo.
Soka letu la Tanzania unaliona wapi kwa msimu ujao kimataifa? Nguvu itakuwa iko vipi?
Soka la Tanzania ya kwanza mimi naona itakuwa ni nguvu ni kubwa sana, pia timu zitajipanga kimbinu na kiubunifu zaidi, kwa sababu tukiangalia timu kubwa zetu zote zipo klabu bingwa, haswa hasa Yanga yupo klabu bingwa, Simba yuko shirikisho. Sasa hapo unakuja kukombaini kwamba Simba atapambana na ambao wapo shirikisho, Yanga atapambana na ambao wapo klabu bingwa. Hapo ndipo tutakapokuja kupata changamoto kwenye ligi na timu zitaongeza uzoefu zaidi katika klabu bingwa.
Okay, timu zitaongeza uzoefu zaidi katika timu za klabu bingwa. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, kila kitu kiko sawa. Mimi niseme tu pasi shaka Mangala TV inakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Endelea kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu, Instagram, Facebook tunapatikana kama Mangala TV. Asante.